Mwanetu Chief Godlove haachi kutuumiza vijana wenzake na maisha ya kifahari, magari, pesa na vitu kama hivyo. Juzi tuliweka video akimtembelea kigogo kabisa hapa Tanzania, Saidi Lugumi, ambaye alituonesha magari ya kifahari ya mwaka huu 2024, hatari mno, na hiyo ni video ambayo imetazamwa na watu wengi sana, na hapa SnS ilikuwa ina trend. I hope bado ina trend kule YouTube. Na sasa ameendeleza minyosho mingine kupitia Instagram. Leo ameshare hizi ni video zikionyesha akiwa ndani ya Mercedes Maybach, ambayo wajua haya ni magari ya kifahari sana, akidrive around, lakini pia akionyesha pesa alizonazo. I mean, watu wengi sana wanapagawa hapa. Kuna wale ambao wanakuwa inspired, lakini kuna wale vile vile ambao wana hate. Kwa mfano, kuna mmoja hapa anasema huyu jamaa na kaka yake ana migodi kama yote, pia jamaa akajiongeza kwenye ufugaji wa kuku, kama hamuamini mtakuja kuniambia siku moja. Anasema mpaka vijana wanyooshe mikono wenyewe, maana siku zote kisasi kizuri kwa mtu anayekuchukia ni mafanikio tu, amna kitu kingine. Chifu umeshindikana, hiyo maana ya kuwa na hela hauringi, kuwa unasaidia watu na Mungu akupe maisha marefu. Lakini pia kwenye video moja ambapo ana cruise around akisikiliza ngoma, ameandika new baby in town. Nakumbuka niliwaambia nikienda kuchinja zile ng'ombe 100 zikachezwa ngoma za asili, watu wakapewa nyama bure na wakapewa bodaboda, mafuta bure. Nikaenda kuomba kwenye mizimu ya kwetu, nikirudi mjini hakuna atakayenikamata, mkadhani natania, mkadhani nafanya masara. Haya, Maybach hiyo hapo, mtoto mdogo mwenye fedha nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Nimejaribu kuomba Uganda wanipe nafasi ya kufungua dini, kurudisha imani ya Mwafrika. Sisi ni Waafrika, tukiabudu katika miungu, tukiabudu katika mizimu ya kwetu, hakuna atakayetushika. Lakini zaidi na zaidi, ukisaidia yatima, wajane na wasiojiweza, wewe ni mshindi. Sasa utachagua wewe ujiunge nasi ufanikiwe pamoja nasi, au uendelee kutuona tukifanikiwa. Mungu ni wa ajabu sana. Kuna dada hapa amecomment anasema Mercedes Maybach interior hii gari ni next level, the most luxurious Mercedes S-Class Maybach W222, hatari. Sasa story kuhusiana na hii gari ni kwamba ilikuwa inauzwa na Magari Mtaani na alishare jamaa kwenye page ya Instagram ni kama siku tatu zilizopita, ambapo katika hiyo post yake Magari Mtaani aliandika kwamba after mvunjo mvunjiko and Mercedes Benz S-Class Maybach S450 petrol engine with very low mileage EF 2016 registration ndo hiyo, USD 5500 only. Nadhani ndio hii gari ambayo walikuwa wanakabidhiana hapo, ambayo ya thamani yake ni dola 55,000, ambayo kwa shilingi ya Tanzania ni zaidi ya shilingi milioni 149, milioni 150, 150 hivi. Sasa kilichoshangaza zaidi ni kwamba gari hii amenunua usiku kabisa, ambapo makabidhiano yalikuwa hivyo. Ukiwasikia kule mwisho utawasikia walivyokuwa wanaongea kwamba pesa anazo, sio benki. Benki gani inakuwa imefunguliwa usiku huo? Maana yake ni kwamba pesa zake zipo around tu, panapopatikana kitu cha kununua basi anakinunua usiku huo huo.
Bana chifu wewe. Chifu.
Naam, tajiri.
Sasa mimi ninachokiona sasa hivi ni tunaelekea kukoseana heshima.
Kwa nini?
Bana, sisi kama Magari Mtaani tunaanzisha na sisi doctorate ya magari. Yaani tunakukabidhi udokta. Haiwezekani sijui mtu anaenda chuo gani huko anapewa udokta, anaenda chuo kipi anapewa udokta, chuo gani anapewa udokta. Bana chifu, tunamuahidi chifu, tunakuahidi tutakupa doctorate wa magari.
Wa magari.
Haiwezekani kila gari ambayo inapostiwa inasumbua mji mzima unachukua wewe tu.
Sasa mimi si ndo kiboko kabisa.
Tunachoka. Tunachoka sisi bana.
Sasa mimi utanifananisha na nani bongo hii? Kijana gani anafurukuta hapa?
Bana, subiri niwaambie kitu kimoja. Mimi mtu anunuagi gari kwangu mimi nikamuonyesha hata siku moja. Lakini sasa imeshakuwa too much. Roho yangu pia inaniuma. Nashindwa. Nachoka. Chifu ananunua gari ya 7 hii. Ya 8 sijui. Ya ngapi sasa hivi chifu? Ni ya 8 ya 9 hii.
Pale compound na gari 12, Uganda na gari 6.
Niambie wewe. Mtu huyo simpe doctorate. Bado tutawasiliana na wakubwa zangu wa nchi mbalimbali, tutatengeneza doctorate itakuja kwa chifu. Nachoka mimi bana. Bana, narudia tena.
Hakuna nani?
Narudia tena. Tuoneshe una nguvu kwa vitendo.
Sio maneno.
Sio maneno maneno, vitendo.
Alafu waambie watafute hela, wasikae sehemu moja. Usikae sehemu moja. Wewe sio mfuko wa simenti wala sio sufuria. Tafuta hela, njoo ununue magari.
Bwana sasa hivi ni saa 6 usiku.
Alafu nimeona video moja, kuna muuni kasema kijana yoyote anayejitafuta cha kwanza kabla hajajenga, kabla hajafanya chochote, hakikisha ana gari.
Ni muhimu. Muhimu.
Kwa sababu hatuwezi kukupa michongo, hatuwezi kukuamini kama huna gari.
Ni muhimu. Hatuwezi, yes, exactly. Gari yako inakupa michongo zaidi. Wewe unafikiri sasa hivi chifu ataingia wapi kwamba jamani popote anaomba tena anaomba nini atanyimwa?
Ni nyima na nani?
Inaonyesha nguvu yako. Inaonyesha nini? Sasa angalia chifu sasa hivi hapa gari ya shilingi ngapi hapa analipa? Usiku usiku. Gari ya shilingi ngapi? Haya, Maybach yenu hiyo hapo imeondoka tena imekuja kwa chifu. Mimi nachoka. Nilikuwa nataka kila siku sasa niwe nichue nani ya nikasema hapana chifu nakukosea.
Mbona hizi umeweka 11 umezidisha hela?
Se, jamani.
So, Jovi, mwelekeze huyu jamaa chooni.
Nachoka. Nachoka. Jovie. Na njoo onekana kwenye video basi.
Anakusindikiza huyu jamaa.
Njoo onekana kidogo kwenye video. Bwana Jovie. Jovie. Bwana Maybach imeenda kwa mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Sheria ya kwanza kupewa doctorate wa magari, utakuwa ununue gari bila kuvunja, usivunje, na gari zako ziwepo tu kila siku.
Hiyo umenipa
Sasa hii gari ya 16 mtu anaandikwa ndio simple doctorate. Tunawasiliana na vyuo mbalimbali vikubwa, tumpe chifu doctorate wa umiliki wa magari wa kijana mtoto mdogo, pesa nyingi, umiliki wa vyombo vingi, alafu maneno maneno hakuna.
10. Nilisoma kama 11.
Ni vitendo kama hivi. Dada deki. Siku zote nampa chifu magari tunakuwa siongei, nakuwa namkosea bana. Chifu wewe, hebu nisamehe sana nakukosea, nilikuwa nakukosea.
Na ulikuwa unanikosea kweli.
Yani kila siku.
Yaani gari yoyote ikija nzuri niletee hapa.
Kila siku, kila siku.
Nawaambia kabisa sasa hivi ni saa 8, saa 6 usiku.
Saa 6 usiku.
Hii hapa.
Umeona?
Hakuna benki iliyooni hapa.
Hakuna benki leo, ni hela inatoka kwenye mabegi saa 6 usiku. Afu lakini ni kama gari ya sita nakuzia muda huu.
Ile nyingine uliuza saa 8.
Sana ile benzi ile jeli. Bana, nisikilizeni kitu kimoja. Bana, narudia vijana wenzangu. Narudia na nawaambia kila siku. Ukiona magari mtaani imekuverify, ujue wewe ni hivi. Si hatunaga ile sijui eti tumchawie huyu, sijui tufanye chawe hivi, sijui tufanye hivi.
Amesema chifu hana hela.
Si hatunaga hizo mzee. Sisi tukikuverify sio mchezo. Ala.
Nyundo zipo.
Ala. Angalia hilo ni begi. Hebu onyesha hilo begi lilojaa ile, labda sio kata linyanyua lifungue tu kwa hivi.
Begi zito sasa.
Linyanyue tu kwa juu.
Njoo tuwaonyeshe.
Zito, angalia waonyeshe. Waonyeshe.
Begi hili
Begi
Begi ni hili hapa.
hapa.
lote hili.
Mbona kusema begi hamna? Miliona begi.
Alafu hii ni home.
Dada deki. Sasa nyinyi mmezoea tu nyumba moja kule, hizo nyingine mkionyesha si mtafariki.
Wanaweza wakafa kabisa.
Si mtafariki.
Kwanza waangalie tu tag ya watu walio nyuma ni wakina nani.
Aja.
Yaani waangalie tu watu walio nyuma yangu ni wakina nani kabla hawajaanza kelele.
Kudada deki. Sio mchezo.
Eti chifu unafanya kazi gani?
Kale ndio unafanya kazi gani?
Nikikwambia kazi yangu utaifanya wewe?
Utaifanya. Bana.
Una mtaji wa kufanya kazi yangu?
Hapo sasa. Hapo sasa. Jamani, Maybach imeenda kwa mwenyewe. Mtakoma, ni kutubu tu. Yaani sasa hivi ni kutubu. Ni kutubu. Si tunachoka bana. Tunachoka. Narudia tena. Magari mtaani asifiagi mtu tu imradi sisi tumekuta barabarani naweza kusema wewe tajiri, wewe tajiri, wewe tajiri.
Ndio. Tokea hapa afu njoo.
Hatunaga hizo. Sisi tukutane na mtu sijui wewe tajiri, wewe tajiri, wewe tajiri, hatunaga hizo. Sisi tukikwambia wewe ni hivi umenyooka ujue ni rula kweli kweli. Sisi hatusifiagi mtu tu imradi mtu. Chifu hii leo ni gari karibia ya 10 ndio tunaongea maneno haya.
Oya, kwenye
Fa mchezo nini?
grupu lako hao watoto wachukue kidogo, au simu yako imezima?
Wazima. Simu mizima.
Pole sana.
Balaa kabisa.
Simu iko juu.
Jamani,
Jove una simu?
niko na ndugu yangu hapa. Maybach imeenda kwa mwenyewe, nafikiri mnaona vitaataa hivi. Kuna vitaataa. Chifu, nimekukosea sana chifu. Chifu alikuwa hajaiona gari, kaiona eti leo bwana. Ananiambia swai gari nzuri namna hiyo unapostije uniletee.
Kwanza unapostije unaonyesha watoto wadogo.
Ne? Unapoleti, unapostije hiyo gari uniletee. Nimepokewa mimi. Ai, swai, kwa nini unaposti hiyo gari? Kaiona leo. Kaiona sijui saa 5 na dakika 40 ngapi, kanipigia uko wapi? Leta gari hapa nyumbani. Nimeleta gari imeshaisha sasa hivi. Unaona? Hela hizo huko. Zinatoka tu kwenye begi.
Hapo bado hajaona. Sasa naingia wapi?
Nini? Mnasemaje?
Oya, swali.
Kelele mimi.
Unasemaje?
Hii wapi sasa hivi?
Eh?
Tukitoka hapa wapi? Halali mtu hapa.
Hawezi kuweka tena.
Siwezi kuiweka sasa hivi watatubu.
Ah?
Ah, usiku anatakiwa atubu, watu watubu asubuhi.
Sasa mbona hela ndogo sana? Kelele zinatoka wapi? Kaela
Yaani kaela yake eti. Yaani hizi hela, yaani hizi kelele. Yaani kelele za ndogo namna hii.
aka.
Wabongo wanazungumza.
Wewe tajiri, hajawahi kufanya biashara na wewe.
Anye.
Eh?
Aka kaela kadogo yani katika begi.
Sasa siku zile hebu niambie, ile siku zile unalipa ile nyumba kule ilikuwaje?
Alafu hizi zilikuwa kamili leo.
Chifu. Chifu.
Huyu alivyo alinipigia simu nikasema hebu ngoja hizi zingine nipunguze, mzigo unakuwa mwingi.
Eh. Eh. Punguze. Kabisa. Ah, ile siku unalipa ile nyumba ilikuwaje?
Oh, jamaa anasema hela nyingi, hizi sio hela nyingi. Hela ndogo sana. Si hela za mandazi hizi. Hela za mandazi.
Wewe unakumbuka ile siku chifu unalipa ile nyumba Mikocheni pale?
Hela za mandazi na nyanya.
Ah, mimi pale ile siku ndo nilichoka, mwenye nyumba eti anasema hapana, hapana, hapana. Hizi sio vimbao, kaambia.
Sindo kama ndo
Unakumbuka hata alisema eti hizi sio vimbao, kaambia twende beba, twende benki.
Anachotaka tena ilikuwa
Tukamwekea 830. Mwenye nyumba anatetemeka hivi.
hizi zenyewe.
Unakumbuka eti 830 anaekea.
Swai anachekelea akiona hela.
Sasa nikaona hela bila kumbuka yule mzee. Yule mzee mimi alinichekesha. Sasa nilimwambia swai beba wewe, swai beba. Kabeba hela zako nibebe tena mimi. Nikamwambia umeshalipa umelipwa hapa. Ah, twende tu tukaweke benki. Twende tukaweke benki.
Oe, mbona kama hela zimepungua hapa? Moja
boneti kibao.
Kuna hela ziko juu.
Gari yako sio hapo na boneti kibao.
ulitoka nazo?
Shimo tena shimo limejaa tunaingiza.
Zile za kwenye nani,
Ah, zilikuwa
Pale kwenye gari yako unatoka na boneti kali pale.
ile iliyofungwa, ile iliyofungwa ameleta.
Alikuwa anauza mfuko kubebea hela.
Kuna nyingine ulibeba ulipeleka juu?
Ile ambayo iko kwenye karatasi,
Eh? Nipe ile ambayo sijaitoa kwenye karatasi.
Gari ndogo. Funguo si ndio iko juu.
Iko mbele hapo.
kuna moja iko.
Jamani mnaona Maybach eh? Ndio inaishi.
Swai, hujamaliza bado video?
Ah, utamalizaje? Hii nishasema tena nusu saa.
Bado.
Hii ni nusu saa. Yaani nataka vitu vya ushahidi. Namkosea, unasikia? Eh.
Eh.
Sasa huku iko live inaendelea.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.